Hey, mambo mko poa? So kuna vitu kama vinne hivi ningependa kuwafahamisha kuhusu sindano za insulin. Kuna insulin aina mbili, lakini kuna insulin ambazo kwenye hizi za aina mbili, lakini kuna zile ambazo zinatenda kazi kwa namna tofauti tofauti. So insulin aina ya kwanza ilipo katika mwonekano wa maji maji, ama hii inaitwa soluble, na insulin aina ya pili ipo kwenye mwonekano wa maziwa ama lent. Lakini sasa kuna kama nilivyosema, utendaji kazi wake ni tofauti tofauti. Kuna insulin zingine, hizi ni rapid acting insulin, kwa maana kwamba hizi insulin ukichoma tu ufanyaji wake, yani unaanza kufanya kazi kuanzia dakika 15 baada ya kuchoma, na hizi zinafanya kazi ndani ya masaa 3 mpaka 5. Kwa hiyo ndio ukichoma baada ya dakika 15 zinaanza kufanya kazi na ina last for masaa 3 mpaka 5. Hiyo ni rapid acting insulin. Lakini pia kuna insulin ambayo inaitwa short acting insulin. Short acting insulin ni zile ambazo zinaanza kuwa active nusu saa ama dakika 60 baada ya wewe kuchoma, na ufanyaji kazi wake una last ndani ya masaa 5 mpaka 8 ya hapo hivyo. So hiyo inaitwa ni short acting insulin. Lakini kuna aina ya tatu ambayo hiyo inaitwa intermediate acting insulin, kwa maana kwamba hii ni zile insulin ambazo inachukua lisali moja mpaka masaa 3 kufanya kazi. Yani ya lisali moja mpaka 3 inaanza kufanya kazi. Ukichoma labda sasa hivi itaanza kufanya kazi masaa 3, lakini ina last kwenye masaa 8 mpaka masaa 12 inakuwa inafanya kazi mwilini. Kwa hiyo masaa 8 mpaka 12. Kisha masaa hayo basi nguvu yake inakuwa inaisha. Lakini kuna hii nyingine inaitwa long acting insulin. Long acting insulin ni insulin ambayo inafanya kazi kwa muda mrefu zaidi ukishachoma, yani inafanya kazi kwa muda mrefu zaidi ukishachoma. Ukichoma tu sasa hivi inaweza ikafanya kazi muda mrefu zaidi, na mara nyingi hao hii insulin wengine wanachoma mara moja tu kwa siku ama mara mbili kwa siku. Lakini insulin nyingine ni pre-mixed. Hizi ni insulin ambayo ni combination ya insulin aina mbili kwa wakati mmoja, yani inachanganywa lent na soluble, na hii inachomwa mara moja pia ama mara mbili pia. So hizo ni aina mbili za insulin, lakini wa utaratibu ufanyaji kazi wake ni tofauti tofauti. So sijui wewe kama unachoma sindano ni aina gani ya insulin ambayo unachoma. Otherwise najua mmeelewa somo. Peace.